Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Oi, oi, oi. Okay. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana wana Fabidigo TV na BM Zakaria TV. Karibuni sana katika hatua hii ambayo tunaleta habari ambazo zimenifikia muda huu na habari ambazo zimekuwa ni ya papo kwa hapo ambayo inatakiwa niongelee kwa sasa hivi au nikuletee wewe ambaye ni mtaalamu au ni mpenzi wa kusikiliza habari kama hizi za michezo na burudani ambazo zinaweza kukusaidia wewe uweze kuenjoy katika maisha yako na uweze kuwa katika maisha yako, uweze kuwa kamili katika maisha yako. Kitu cha kwanza, mimi naitwa Godia Aaron Mabunguru katika YouTube channel ya Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Kitu cha kwanza, usahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo Fabidigo katika YouTube channel ya Fabidigo na Godia Aaron katika YouTube channel ya Fabidigo TV. Katika hayo yote nayokuambia, ni kitu cha kwanza lazima useme kwamba tunakuletea habari ambaye ni pendwa na rasmi. Habari hii imejikita sana kwa bosi Mo Dewji. Mo Dewji baada ya juzi kuwa na happy birthday yake, yani siku ya kuzaliwa kwake, alikuwa ameongea kitu fulani ambacho amewajibu watu fulani ambao wanamzungumzia yeye kwamba ni mzembe na amelisi pesa kwa baba yake. Kama nilivyoongea kwa mtasari, sikiliza hadi mwisho pointi hizi ambazo zinatiririka ili nikuweze kukuletea wewe kwamba Mo Dewji amewajibu vipi hawa watu ambao wanamkejeli na kumsanifu na kumtukana kwamba labda yeye ni mtu tu kama wao, kwamba amefeli kama feli ya watu wengine, yani kwa sababu gani asijivunie? Yale ni maisha ambayo ametengenezwa na baba yake na baba yake ndiyo aliyempa hela na akaendeleza hela za baba yake, na asijivune kwamba ni tajiri, kwamba Mo Dewji sio tajiri. Watu wengi wanasema kwamba ni hela za urithi, hela za Mo Dewji ni hela sio zake. Ni kwamba vipi? Amewajibu vipi huyu Mo Dewji? Hapa nikitaka kunukuu na maneno yake alivyoongea, nyie masubscriber wetu ambao mnatufuatilia sisi. Okay, nikiwa kwenye mfuatiliaji wa kumfuatilia Mo Dewji, ambapo mimi nilitulia katika kuongea naye Mo Dewji, lakini pia ningefuatilia akaunti zake alivyoposti vitu vyake ambavyo baada ya kujibu hivyo vitu na akiwajibu waandishi wa habari wale ambao walikuwa wanamuuliza. Lakini Mo Dewji akaongea kitu cha kwanza kwamba yeye ni mtoto wa Dewji ambaye ni babake aliyemzaa, na babake kipindi hicho alikuwa na, kabla yeye ajawa bosi wa hilo grupu au kampuni lao, babake alikuwa na kiwango cha shilingi tilioni 1.8. Yani tilioni 1.8 ndizo hela ambazo baba wa Mo Dewji alikuwa nazo kipindi hicho. Sikiliza anachokiongea Mo Dewji. Anasema kama baba alikuwa na tilioni 1.8 na kipindi hicho tu walikuwa na viwanda sijui vitano, anasema sasa hivi wana viwanda 42. Anaongea kwamba sasa hivi wana viwanda 42 ambavyo vinaweza kutengeneza nguo, anaweza kutengeneza juice, anaweza kutengeneza sijui ngano, anaweza kutengeneza sembe, anaweza kutengeneza vitu vingi alivyovitaja. Yaani viwanda 42, kwamba viwanda hivyo vinazalisha bidhaa tofauti tofauti. Yaani ukisikia kiwanda kwamba kinazalisha bidhaa hii, kiwanda kingine bidhaa hii. Ina maana kwamba Mo Dewji mpaka leo anazalisha bidhaa za aina 42, bidhaa tofauti tofauti. Ukiongelea juisi ya Azam Mo Dewji, Mo Dewji sijui nini hizo Azam Cola na kuendelea, hizo ni juisi zote hizo tunaziweka kwenye grupu la juisi. Kuna kitu kinaitwa sembe, mafuta, na kuna kiwanda cha mafuta, kuna kiwanda cha vitu vingi ya nguo, anasema Mo Dewji. Amesema kipindi anachukua au anaanza kusimamia hilo kampuni lao, babake alimkabidhi hilo kampuni kwa ajili ya kuwa ndo rais wa hilo kampuni, yani mwendeshaji mkubwa na bosi wa hilo kampuni. Yeye kama mtoto wa baba Dewji akauchukua huo mkoba akiwa mdogo kabisa, na kampuni lilikuwa na viwanda vichache, lakini kampuni lilikuwa na pesa chache. Sasa hivi anaongelea kwamba viwanda viko 42. Pia Mo Dewji amesema yeye anatajwa kwamba ni tajiri wa kwanza Afrika Mashariki na Kati na ni tajiri wa 10 na ngapi katika Afrika nzima. Anasema yeye sasa hivi inakadiriwa na miliki tilioni 5.8.
Kama babake alikuwa anamiliki trilioni 1.8, yeye kaiboost trilioni 4.8. Ina maana kwamba trilioni 4.8 kazifanya Mo Dewji ndo kazitafuta. Sasa hata kama yeye anavyoongelewa kwamba yeye amelisi pesa, achukuliwe kama yeye amekopeshwa zile pesa, alikuwa na uwezo wa kumrudishia babake trilioni 1.8, akabaki yeye na trilioni 4. Trilioni 4 kamili, ambazo hizo trilioni 4 hata leo tukimleta Azamu yani ambaye anaitwa Bakhresa hajamfikia Mo kwa hela alizozitafuta yeye kipindi anaipata kampuni lake. Yeye anasema yeye ana trilioni 5.4, ukitoa trilioni 5.8, ukitoa trilioni 1.8 za babake ambazo alizikuta, yeye atakuwa na trilioni 4. Kwa hiyo katika trilioni 4 bado atakuwa ni tajiri wa kwanza Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Maana yake tajiri wa pili hapa Tanzania ni Rostam Aziz ambaye ni ana trilioni 1 na ponti, lakini pia watatu ni Azam Dewji, Azam hii Bakhresa na trilioni 1, ambaye sasa ukiongelea kwa upande wa Mo Dewji amewazidi pakubwa. Anasema hata kama azitoe hela za zile alizozikuta kwa babake, aseme zile alizozitafuta yeye, amesema ni trilioni 4 pointi ngapi. Na amekuja kuongea hivi kitu kimoja kwamba katika maisha huwezi kufanikiwa bila mkopo. Katika maisha huwezi kufanikiwa bila mkopo, ambacho anasema kwamba mimi nimepewa hela na baba na nikaziendeleza, anasema basi ni kichwa chake ambacho kinafanya kazi. Lakini pia achukulie baba yake alimkopesha kama, au angeenda benki kukopa hiyo trilioni 1.8 kwa ajili ya kuendesha biashara. Kwa hiyo basi ina maana kwamba kama angekuwa na uwezo wa kukopa hiyo hela, ana uwezo wa kurudisha, basi kichwa chake kinafanya kazi. Amesema wale wanaosema mimi nimelisi hela za baba, kumbuka kwamba hela za kulisi ni ngumu sana kuziendesha, na wengi wanaanguka na wengi wanapoteza ulisi, wanakuwa maskini. Amesema kama yeye amelisi hela za babake na zikaongezeka, basi nastahili mimi kujipongeza, anavyoongea Mo Dewji. Anasema anastahili kujipongeza kwa sababu kulisi mali ya baba wengi sana wanatelezaga, na wakiteleza wanakuwa sio watu tena wale ambao wanaweza kusimama tena, maana walitegemea vitu vya wazazi wao wakashindwa kuviendesha, wanakuwa ni yatima maskini na wakulialia na wanakuwa sehemu zingine. Mo Dewji amekuja kuongea hivyo baada ya kuwajibu watu kwa vitendo kwamba yeye sasa hivi ana viwanda hivyo 42 alivyovitaja, lakini pia amesema na uwezo wa kufanya chochote anachokihitaji, na amesema yeye biashara zake zimejikita katika kilimo. Anawashauri vijana wengi waende kwenye kulima. Anasema yeye analima korosho, yeye analima chai, yeye analima pamba, yeye analima mkonge, analima na kokoa ambayo anasema kokoa. Amesema hivyo vyote anatengeneza hela nyingi. Yeye mwenyewe anajisema, nimetoka kumwangalia hapa na kuchati naye, anasema yeye mwenyewe kwenye kilimo anatengeneza hela nyingi sana. Kama mtu anakuambia anatengeneza hela nyingi kwenye kilimo, ina maana kwamba amekupenda wewe ambaye unamsikiliza. Maana Mo Dewji sasa hivi ni tajiri, yani bilionea. Kwa hiyo ukiongelea ubilionea alionao yeye, mpaka anakupa skendo ya kwamba anaweza akakwambia kwamba analima ngano, analima sembe, mahindi, analima korosho, analima mkonge na chai. Anasema hivyo vyote vinamtengenezea pesa. Mo Dewji amekuja na kuambia wana Simba na wana Watanzania kwa ujumla kwamba siku zote anayejituma huyo ndio anayefanikiwa. Hata kwenye Biblia na Qur'an imeandikwa kwamba utakula kwa jasho, ndivyo alivyosema Mo Dewji. Anasema kwa watu wote wanaosubiria kwamba yeye amelisi hela za babake, yeye amefeli. Yeye ni tajiri, ana wafanyakazi na yeye ndo aliyeajiri watu wengi Afrika, Tanzania hapa, ndivyo anavyosema. Anasema kwa hiyo basi, na akaulizwa swali la kinafiki siku ile yake ya kuzaliwa, akaulizwa, je, wewe nasikia Mo ni mtu wa vitotos? Yaani yule mwandishi wa habari akamuuliza Mo Dewji kwamba wewe ni mtu wa vitotos, yani mtu wa wanawake. Mo Dewji akasema hapana. Akasema yeye sio mtu wa wanawake sana, maana yake saa 5 alisharudi nyumbani, maana mke wake ni mgumu au ni mchungu, hataki Mo Dewji awe mbali zaidi na yeye. Kwa anamwambia saa 5.
Saa 5 usiku atakuwa tayari amerudi nyumbani. Kwa hiyo mke wake anamkataza au anamzuia Mo Dewji asiwe anayumba au kwenda sana sehemu hizo. Kwa kusema ukweli, maneno yale aliyoongea Mo Dewji na mimi alinikosha, kwa sababu huwezi kumuita Mo Dewji ni mzembe wakati alichukua kampuni lao ilikuwa na hela tilioni 1.8. Leo anaongelewa kwamba kampuni lao linamiliki tilioni 5.8. Huyo mtu utamsemaje mzembe? Watu tumeona wanalisi nyumba za watu, wanalisi nyumba za wazazi wao wanauza, wanalisi mali ya watu wazazi wao wanauza, yanawashinda kuendesha, wanalisi magari, manyumba wanashindwa kuyaendesha. Huyu Mo Dewji anastahili pongezi na anastahili awe kioo cha jamii kujifunza kwake. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na mito Fabidigo katika Fab.
TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.